Mstari wa 10 mpaka mstari wa 12. From the book of Exodus chapter 4 verse 10 to 12. Nitasoma kwa Kiswahili na baba yetu pale mzee wa kusema na ulimi wangu ni mzito. Bwana akamwambia, ni nani aliyekifanya kinywa cha mwanadamu? Au ni nani afanyaye mtu kuwa bubu au kiziwi au mwenye kuona au kuwa kipofu? Si mimi Bwana? Watoto watulizwe tafadhali. Mstari wa 12, basi sasa enenda, nami nitakuwa pamoja na kinywa chako na kukufundisha utakalo. Book of Matthew chapter 28 verse 19 and 20. The book of Matthew chapter 28 verse 19 and 20. Kitabu cha Mathayo sura 28 mstari wa 19 na 20. Biblia inasema, basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu, mkiwabatiza kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi. Na tazama, mimi niko pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. English.
Okay.
My message today is I will be with you. When God called Moses to go to Egypt again for save the people of Israel there, Moses was a lot of different told to God. And one it say, I'm not a good speaker. I'm not a one who know to speak well. So God, why you not send another person rather than to send me? And this all show Moses was worried, was afraid to go again back to Egypt, because Moses, he knows what is going there. The people of Israel was a slave, was doing a hard work and a lot of different circumstances which is hard there. So Moses was worried to go back to Egypt. But God said to Moses, what is important, Moses? I will be with you. Neno ambalo ni kubwa la kujua, Mungu anamwambia Musa, mimi nitakuwa pamoja na wewe. Ni wakati Mungu alipomuita Musa akamwambia aende Misri tena akafanyike sababu ya wokovu kwa wana wa Israeli ambao walikuwa utumwani, walikuwa wakifanyizwa kazi ngumu. Kwa hiyo Musa kama mwanadamu alikuwa na kila sababu ya kuogopa, alikuwa na kila sababu ya kuwa na wasiwasi, lakini Mungu anamwambia Musa, mimi nitakuwa pamoja na wewe. Pigie Bwana makofi. Mimi nitakuwa pamoja na wewe. I will be with you. I remember one day, one woman, she's supposed to go to another street during the night. And she was worried. She was afraid because it was during the night. But she's supposed to go to another street. You know what she was looked? She was looked to a one man who was strong, who is a soldier. And she asked to him, brother, can you go with me to another street? I have which something which is important to do there. And that man said, yes, I'm ready to go with you. And from there, that message, that woman, she don't afraid again. She don't fear again. Because she has someone who's strong and who's ready to go with her to another street. Ninamkumbuka mwanamke mmoja Ambaye alitaka kwenda kwa mtaa wa pili, lakini ilikuwa ni wakati wa usiku. Kwa hiyo yule mwanamke alikuwa akiogopa kwenda katika ule mtaa usiku, japo alikuwa na jambo la muhimu la kwenda kufanya kule. Kwa hiyo alimtafuta kijana mmoja mwenye nguvu, akamwomba, akamwambia, utakuwa tayari kwenda pamoja na mimi katika ule mtaa kwa sababu nina jambo la muhimu la kwenda kufanya. Yule kijana akamwambia, nitakuwa tayari. Yule kijana alipomwambia yule mwanamke nitakuwa tayari, tangu hapo yule mwanamke akaondokwa na hofu, yule mwanamke akaondokwa na wasiwasi, kwa sababu anajua atakuwa na mtu mwenye nguvu. Ndugu zangu, ujumbe mzuri wa leo ni huu ya kwamba Mungu akasema nitakuwa pamoja na wewe. Wakati mwingine tunaweza tukaogopa kwa sababu ya magonjwa. Wakati mwingine tunaweza tukaogopa kwa sababu ya vita, lakini tunachohitaji ni nini? Ni mwenye nguvu atakayetuambia nitakuwa pamoja na wewe. Sometimes we can worry about disease around the world. Sometimes we can worry about the battle, fighting, war between nation and nation. Sometimes we can worry about economical situation. We can fear, but what we need is someone who is strong can say, I will be with you. And the message of God today, as from the book of Matthew, we read together from chapter 28, verse 19 to 20. When Jesus sent his disciples to go to preach the gospel, Jesus told them, don't fear about what you eat. Don't fear about the clothes. Don't fear about anything. Get to know I will be with you up to the end of point. Mpe Bwana Yesu makofi. Yesu akawaambia wale wanafunzi walipoagizwa ya kwamba waende wakahubiri Injili, kulikuwa na maswali mengi ya kwamba tutakula nini, tutavaa nini, tutafanya vipi? Lakini Yesu akawaambia jambo la muhimu hapa ni mimi kuhakikishieni ya kwamba mimi nitakuwa pamoja na wewe, nitakuwa pamoja na ninyi hata utimilifu wa mambo yote. Ninachokihitaji mchana wa leo ni nini? Ni kujua ya kwamba Mungu yuko pamoja na mimi. What we need to learn today, we need to learn today, God is with us. You know the meaning of God's name, Emmanuel. Mean Emmanuel is God with us. Mungu yuko pamoja na sisi. Na wacha nikwambie, kuna vitu vingi unaweza ukahangaika nayo katika maisha yako. Tunaweza tukahangaika tuwe na fedha. Tunaweza tukahangaika tuwe na watu wakubwa. Tunaweza tukahangaika tuwe na kile na kile na kile, lakini wacha nikwambie, kile cha muhimu katika maisha ya mwanadamu wa leo ni kumtafuta Mungu awe katika maisha.
Amen.
Sometimes we can suffer for looking lot of things which we think we need to have, such as money, such as big people, or people with a farmer. We need to have a friend which is a soldier, which is a good position in government. Men of war, we are looking for that. But let me tell you, that all is good. But what is more good is to have God in your life. Is God to work with you? Is God to work with our church? Is God to work with your business? Is God to be in your family? This is more important than money. This is more than to have a Maybe 5 years ago, the one who's my best friend, he was emphasizing me about the security in our family. He emphasized me, brother, let us look the way to buy a pistol. It is very important to have a pistol in our house, in your house. So let us go there and there and there for looking the way to have a pistol. But you know, before he got a pistol, thief come to his house during the night, and the thief and stole everything what he had inside the house. Because he just think, if I have a gun, if I have a pistol, I will be safely. It's okay to have a gun, to have a pistol, it's okay. But what I want to teach you today, to have a God in life is much better rather than to have a pistol. Kuwa na Mungu katika maisha ni zaidi ya kuwa na bastola. Pigia Bwana makofi. Ni zaidi ya kuwa na bastola. Kuwa na Mungu katika nyumba yako. To live with Jesus in your house is better than to have more than 10 pistols. To stay with the Holy Spirit, to stay with the name of Jesus is better than to stay with any powerful man in government. Sometimes we can think to be a friend with our President, Honorable Dr. John Joseph Pombe Magufuli. To be a friend of this big man is very good. But let me tell you, that is good. But to be a friend with Jesus is much better rather than to be a friend with the President of Tanzania. It's good. President is my friend. Magufuli is my good friend. And I congratulate him too much, so much for what he done and he do to our nation. He is a good president. But let me tell you, we don't need to suffer to look the way to be a friend with Magufuli. It's good to be a friend with Magufuli. But what is much better, it is to be a friend with the Lord Jesus. How many of you understand me? Wangapi wananielewa kile ninachokizungumza? Wakati mwingine tunapenda sisi hata kujitahidi kwa namna zozote kuwa rafiki na viongozi wakubwa katika nchi. Ninapenda kuwa rafiki na rais wangu John Joseph Pombe Magufuli. Ninapenda, ni mtu mzuri na ninapongeza kazi anazozifanya kwa sababu ya nchi yetu. Ni rais ambaye ninamkubali. Mimi kama mimi ninamkubali. Lakini wacha nikwambie, hata rais wangu anamhitaji Mungu na mimi ninamhitaji Mungu. Mimi na yeye tunamhitaji Mungu. Mungu ni wa muhimu katika maisha kuliko kiongozi mwingine yoyote. Wangapi wananielewa? God said to Moses, don't worry because I will be with you. Our brothers and sisters from Australia, from America, and from anywhere. As you read from different news magazine and TV and so and so and so, sometimes you can fear, you can afraid to fly. When you fly, you start to say, wow, what is going, what is going? But let me tell you, before to fly, you're supposed to request it before the Lord. God, you will fly with me. Now I will go to Kilimanjaro to fly back to Australia. You will fly with me. I need to fly with you, Lord Jesus. I need to be with you in the plane. I need to be with you in Amsterdam. When I drop there, when you listen all time in Amsterdam, you say, mind your step, mind your step. You need a car, you need a motorbike, but we need God than everything.
Say amen.